Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Niseme nisiseme? Kwa hiyo idadi ya wajumbe ambao walijiandikisha hapa ni 1155, ndio kolamu yetu. Idadi ya kura zilizopigwa ni 1111. Kura zilizoharibika ni 28 na kura halali zilikuwa ni 1083. Ninayo furaha kusema uchaguzi huu hautarudiwa kwa sababu mshindi amepata nusu ya kura na zaidi. Sasa naomba nitoe matokeo kama ifuatavyo. Wagombea wetu walikuwa watano, si ndio? Sasa nianze kwa kutoa jina la mgombea watano, Nyingi Watson Elizabeth, kura 7. Namba 4, Samike William Angelina, kura 15. Namba 3, Mulongo Mayala David, kura 20. Namba ngapi sasa? Jamani, namba ngapi? Maisha sawa. Namba 2 eh? Haya, namba 2 amepata kura 257. Na huyo sio mwingine, anaitwa Salinja Lushu Sabana. Namba 1 amepata kura 784. Masanja Lushinge Michael Smart. Kwa hiyo tunamuomba, haya, tunaomba utulivu kidogo ili tuendelee na ratiba. Tunaomba kidogo utaratibu ufuatwe, tuendelee na ratiba. Kwa hiyo sasa ninayo furaha kumtangaza ndugu Masanja Lushinge Michael Smart kuwa mwenyekiti mpya wa CCM wa mkoa wa Mwanza kwa ushindi wa kura 784. Sasa ninamuomba mwenyekiti wa muda atoe maneno machache ya kuwashukuru wajumbe. Masanja Lushinge Michael, ambaye kabla ya kutoa shukrani zake atamuita ndugu Salinja Lushu Sabana aseme maneno machache na yeye ahitimishe mkutano huu.
Oye! Acha nisimame. Ndugu viongozi mbalimbali mlio hapa, waheshimiwa sana wanafamilia, wapendwa wana CCM ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa mkoa wa Mwanza. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini la pili nawashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa kwa namna ambavyo mmekuwa watulivu, mmetoa ushirikiano mzuri mpaka zoezi letu limekamilika. Kwa hiyo nawashukuru sana na kuwapongeza, tujipigie makofi, tumefanya kazi nzuri sana. Lakini nichukue fursa hii pia kuwapongeza sana waliokuja kusimamia uchaguzi wakiongozwa na mkuu wa mkoa ndugu yangu Saidi, mkuu wa mkoa wa Mara. Tunawashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya na tuwapigie makofi kwa kweli, wamefanya kazi nzuri sana. Lakini pia niwashukuru sana wagombea wote waliojitokeza na wamefanya kazi nzuri, wamejinadi, ni wenzetu, wana CCM wenzetu, na wenyewe wamefanikisha jambo hili.
Jambo ambalo nawaomba wana CCM, kazi ya uchaguzi imekwisha. Kazi ya uchaguzi imekwisha. Hatusemi kuna wilaya imeshinda au imeshindwa au mwana CCM kashindwa. Kazi yetu ni moja, kuunganisha umoja na mshikamano ili tuwe kama chama na nguvu moja. Sawa ndugu zangu? Hatutaki kusema nani ameshinda. Ameshinda Chama cha Mapinduzi. Na tukishikamana kwa pamoja na mwenyekiti wetu anakuwa na nguvu ya kuweza kutuongoza kwa pamoja. Kwa hiyo lazima tumpe ushirikiano wote kwa pamoja. Kuna ambao wanafurahi uchaguzi uwepo karibu kila mwaka, haiwezekani. Sasa hivi uchaguzi umekwisha, tuchape kazi. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka kesho. Kwa hiyo kila mmoja mfanye tathmini ya haraka, hatutaki kupoteza kata yoyote wala kitongoji. Ushindi wote ni kwa Chama cha Mapinduzi. Jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, amefanya kazi kubwa, miradi yote ameleta pesa nyingi. Kwa hiyo ni jukumu letu kumpa ushindi wa kutosha, kumtia nguvu. Nichukue fursa hii kuwashukuru wote ambao mmehudhuria, waandishi wa habari, na sasa niko tayari kumkaribisha. Nimeonjaonja uwenyekiti ni mzuri, na lakini nilikuwa na subira, nikasema hapana. Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, ndugu Mika almaarufu Smart, kwa heshima na taadhima sasa nakukabidhi kiti chako cha mkoa wa Mwanza. Karibu sana, kidumu Chama cha Mapinduzi, kazi iendelee.
Haya haya, CCM oye! Jamani, nitakuwa mimi wa fadhila kama sitawashukuru walionisaidia. Mkuu wa wilaya mstaafu, lakini pia ninawashukuru sana afisa wa makao makuu na makatibu tawala wangu watatu wote, mmefanya kazi. Naomba nimpe mwenyekiti, kabla ya mwenyekiti, katibu wa mkoa kama na matangazo, ili akimpa mwenyekiti amuite yule ambaye alikuwa mshindani wake wa karibu atoe shukurani zake na yeye atoe hotuba yake ya kushukuru. Katibu wa mkoa sasa endelea.
Katibu, kabla sijaendelea kutoa hotuba yangu, naomba nimkaribishe yule aliyeshika namba ya pili, angalau aje atoe salamu na kushukuru wale waliompigia kura na waliompa ushirikiano wakati wa zoezi zima hili.
Chukua nafasi hii kuwashukuru sana. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru viongozi wangu ambao mlikuwa mkinisimamia na mpaka tumefikia hitimisho hili. Ni usimamizi ambao umefanyika wa haki na mmesimamia kwa haki, hiyo tunawapongeza. Niseme wana Mwanza, wakati nikiangalia matokeo sikuona sanduku ambalo haikutokea tiki. Kwa maana hiyo, wana Mwanza wote mmeshiriki kunipa kura. Niseme tu kwamba hata mwenyekiti wangu, kiongozi wangu, kuanzia sasa uelewe kabisa kwamba wana Mwanza wamekupa kura wote. Tunachohitaji sasa ni kushirikiana, kuonyesha ushirikiano, tuonyeshe ushirikiano kwa mwenyekiti wetu ili tukaijenge Mwanza yetu. Wana Mwanza, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, furahini kwa uchaguzi wa leo. Mtambue kwamba huyu ni mwenyekiti wangu na mimi pia ni mwenyekiti wa wilaya. Tutaenda kushirikiana na wenyekiti wenzangu wa wilaya zote za Mwanza. Ninawaomba Tuonyeshe ushirikiano kwa mwenyekiti wetu. Na mwenyekiti wetu, ninakuomba ukaonyeshe ushirikiano kwa wenyeviti wote wa mkoa wa Mwanza. Asante, asante sana, tunakushukuru sana na tunakutakia Mungu akutangulie katika kazi hii ambayo amekukabidhi leo. Asante sana.
Wetu wa Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa wetu, nami nilishiriki kama walivyoshiriki wengine, lakini leo imetokea sasa mimi ndo nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Lakini ndugu zangu, naomba niwaambie wale wote tuliogombea pamoja au wale wote waliotia nia na majina yao hayakurudi, basi watambue kwamba si kwamba wao sio bora, lakini basi tu ni kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina hazina kubwa ya viongozi, pia nao ni viongozi imara, lakini kwa kuwa nafasi tulikuwa tunagombea ni moja, basi nafasi hiyo imeniangukia mimi, lakini si kwamba wao sio viongozi wazuri. Ndugu zangu, naomba nitoe shukurani nyingi sana kwenye kamati kuu yetu ya taifa na halmashauri kuu ya NEC Taifa kwa kupendekeza jina langu na kulirudisha kwenu ili kusudi mje mnipigie kura ili niwe mwenyekiti wenu. Nawashukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu na uongozi wake wote kwa kurudisha jina langu. Ndugu zangu, naomba niwashukuru sana wana CCM wa mkoa wa Mwanza kwa kunipigia kura zote hizo nyingi za kishindo. Nawashukuru sana. Kura hizo sasa ni deni kwangu kwamba sasa ninapaswa kushirikiana na nyinyi ili kusudi kujenga mkoa wetu na chama chetu kwa mkoa wa Mwanza. Asanteni sana. Lakini shukrani za kipekee naomba nikushukuru sana wewe msimamizi wetu wa uchaguzi, umetuendeshea uchaguzi mzuri pamoja na viongozi uliofuatana nao. Tunakushukuru sana, umefanya kazi nzuri na kwa muda uchaguzi umeisha mapema, tunakushukuru sana. Lakini kwa kipekee sana naomba nimshukuru sana mke wangu kipenzi Bi Aisha Masanja, umekuwa ni mstari wa mbele kwa kunitia moyo na kushukuru sana. Uko hapa, inaomba usimame wakuone. Uko tayari. Asante sana mama, umekuwa unanitia moyo kila kweli, asante sana. Lakini ndugu zangu, leo siwezi kusema mengi kwa sababu tunayo mambo mengi ya kufanya kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Nikishirikiana na nyinyi, tutashirikiana na nyinyi na viongozi wenzangu kuanzia ngazi za kata, wilaya, ili kuona sasa chama chetu tunakiweka kwenye uimara, kwa sababu 2024 na 25 tuna uchaguzi, ili sasa kusudi tuwe imara kwa ajili ya kuingia kwenye uchaguzi. Ndugu zangu, mimi leo sina mengi ya kusema, lakini niseme tu nawashukuru sana kamati ya siasa ya mkoa kuanzia mliopendekeza jina langu, nawashukuru sana. Nahitaji ushirikiano wenu, tutashirikiana kwa pamoja kwa moyo mmoja, ili kusudi sasa tuweze kutimiza yale yote ambayo yatakuwa yanatuhusu kwenye chama chetu. Baada ya kusema hayo sasa, asanteni sana, na mpaka hapo sasa naahirisha mkutano huu mpaka siku nyingine tutakapokutana tena. Asanteni sana na kidumu Chama cha Mapinduzi.
Haya, naomba sasa DJ, asante. Leo umepewa tuzo na umepewa tuzo na mwenyekiti mpya na kupigia wimbo special, usindikize mwenyekiti mpaka kwenye gari lake. DJ, tunaomba tafadhali njia itengenezwe.
DJ, DJ, DJ.
Kwanza Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi kutupa siku hii kuwa hapa, kuruhusu kufanya kibali chake kuwa hapa tukiwa na afya njema kabisa. La kwanza ndio nipenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, lakini pia kwa majina nafahamika kama Daniel Gambago Masaba, ni mjumbe kutokea wilaya ya Kwimba.
Kuchaguliwa kwa Michael Masanja kuwa mwenyekiti wenu mpya, matamanio yenu hasa ni yapi kwake?
Kuchaguliwa kwa Michael Masanja Smart, kwanza sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza tuna imani kubwa sana na yeye. Kwenye upande wa chama atakisimamia vizuri chama, lakini pia atasimamia serikali ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza ili kuhakiki kwamba mambo yanakwenda vizuri. Ukizingatia 2024 tuko na uchaguzi na 2025 tuna uchaguzi. Tunamwamini sana, tunamwamini sana. Lakini pia mkoa wa Mwanza ukizingatia katika mikoa hii ya Tanzania bara ni moja ya mikoa mikubwa. Kwa kanda ya Ziwa ndio mkoa mkubwa ukizungukwa na mikoa mingine. Kwa hiyo kumpata mwenyekiti kama huyu tuna imani naye kubwa sana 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 sana.
Husna Mwakilino. Mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa wilaya Misungwi. Kwa kweli leo tuna furaha kama ambavyo umeona umati ulivyoshangilia, tuna furaha. Mimi binafsi huyu mzee namfahamu vizuri kwa sababu nimefanya naye kazi. Ni mtu makini kweli kweli. Ni mtu ambaye anajituma na ni mtu ambaye kweli changamoto ikitokea ni mwepesi katika kutatua changamoto. Lakini kubwa ni mtu ambaye hapendi kubagua mtu. Kwa hiyo tumefarijika kwa kweli. Na mimi tu niseme mimi nimefurahi sana kwa sababu mimi ni miongoni mwa waliopita naye katika wilaya mbalimbali katika kuzitafuta kura. Kwa kweli tunafurahi sana na tunashukuru sana sana.
Nini sasa mnakitarajia kutoka kwake?
Matarajio ni makubwa. Unajua mkoa wa Mwanza ni miongoni mwa mikoa mikubwa ya kanda ya Ziwa. Na kama unavyojua Mwanza ni sehemu ambayo inahitaji kiongozi makini sana, kiongozi ambaye ataunganisha watu. Na ukizingatia sisi wana CCM kubwa tunaangalia mwakani 24 na 25 tunaenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo tunaamini atatuvusha salama kwenye uchaguzi. Ni mtu makini, hakika mimi nimefanya naye kazi, sina shaka naye. Najua tunaenda kuibadilisha Mwanza na tutaleta maendeleo ndani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tuji.